إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فيقول الله سبحانه وتعالى: إن الدين عند الله الإسلام. ويقول الله سبحانه وتعالى: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. عباد الله، ndugu zangu Waislamu, tuna wajibu juu yetu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kufahamishana na kuhimizana juu ya kutekeleza yale mambo ya wajibu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha. Katika mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha mitume wake, bali akawaamrisha na wale wenye kuwafuata mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kushikamana na dini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu Allah Subhanahu wa Ta'ala: inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, hakika ya dini ya haki mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dini ya Uislamu. Na ahlul ilm wameiarifisha dini ya Uislamu kwa maneno ambayo ni yenye kutosheleza. Dini ya Uislamu imekamilika, bali taarifu ambayo wameitaja ulama juu ya dini hii ni taarifu iliyokusanya ukamilifu wa dini hii. Al-Islam, Uislamu, huwa al-istislamu lillahi bitawhid, ni kujisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika matendo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi ukaamini kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye mwenye kuruzuku na mwenye kuhuisha na kufisha, na bali Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuendesha huu ulimwengu. Huwa alistislamu lillahi bitawhid. Pia vile vile katika tauhid ni kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupeleka ibada zote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzielekeza kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, pasi na kumkusudia yeyote katika viumbe vyake. Na pia kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake na sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwa alistislamu lillahi bitawhid, ni kujisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa tauhid aina zote tatu: tauhidur rububiyyah wa tauhidul uluhiyyah wa tauhidul asma' was sifat. Walinqiyadu lahu bitta'a, na kunyenyekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtii yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, yale aliyoyaamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa yafanywe na wanadamu, Basi na wajibu kwako wewe ndugu yangu Muislamu, wewe na mimi tuwe ni wenye kusimama katika kuyatekeleza yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuyatekeleze, na pia walijitinabu, na pia kujiepusha na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza, kuwa hii ni kunyenyekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtii. Mutaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inakuwa kwa kutekeleza yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha kuyafanya na kujiepusha na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha kuyawacha na kujiweka mbali nayo. Walinqiyadu lahu bitaa walbara'atu min ashirki wa ahlihi, na kujiweka mbali na ushirikina, bali na wenye kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale wenye kumwomba asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakapeleka ibada kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada hizi ujiepushe nazo zenye kupelekwa kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na wale wenye kuzitekeleza ibada hizo za asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu itakuwa ni shirki na wewe utakuwa umemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuna wajibu wa kujiepusha na jambo hilo la ushirikina, bali na kujiepusha na wale wenye kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadha huwa alislam, huu ndio Uislamu kwa uhakika, kujisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtii yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumpwekesha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zake, na kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maamrisho yake, na kujiepusha na makatazo yake, bali na kujiepusha na ushirikina, bali na wenye kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili Allah Subhanahu wa Ta'ala la kusimama katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala limetajwa katika Quran kwa sehemu nyingi sana. Miongoni mwa aya ambayo imetuelekeza sisi katika kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza Uislamu wa kisawasawa ni aya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi watu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akazungumza na watu waja wake kwa ujumla, pasi na kuchagua kuwa huu ni mu'min ama huu ni asi ama huu ni mshirikina. Akataja ya ayuha nnas, pasi na kuangalia kitu gani mja kama yule anaelekea katika ibada. Akawaelekezea maneno haya waja wake kwa ujumla, ya ayuha nnas, enyi watu, ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, muabuduni mola wenu Allah Subhanahu wa Ta'ala, mola wenu mlezi aliyewaumba nyinyi. Ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, aliyewaumba nyinyi umati Muhammad na wale waliokuwa kabla yenu ili mpate kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, amri hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelekeza kwetu sisi na wale wasiokuwa sisi katika wale wenye kuhalifu amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana kwa waja wake wote. Amri hii inawahusu waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ujumla, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutaja kisha akasema, fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, msimjalie Allah Subhanahu wa Ta'ala na msimwekee Allah Subhanahu wa Ta'ala washirika, na hali ya kuwa nyinyi mnajua kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye mwenye kuabudiwa pasi na kushirikishwa na kitu chochote. Allah Subhanahu wa Ta'ala akielezea kuhusiana na Mayahudi na Manasara anasema katika Suratul Bayyina, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa, hawakuamrishwa wao isipokuwa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, hali ya kumtakasia yeye dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hunafa, hali ya kuachana na mila za upotofu, wakawacha mila waliozikuta nao mababu zao na baba zao, mila za ushirikina, wakamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wale waliokuwa kabla yetu. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wayuqimu sala wa yu'tu zakah, na wasimamishe swala na watoe zaka, wadhalika dinul qayyima, hiyo ndio dini ya sawasawa.
Na hii ndiyo dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi sote, bali Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Yeyote mwenye kutaka isiyokuwa Uislamu kuwa ndiyo dini yake, akawa anaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa isiyokuwa Uislamu, falan yuqbala minhu, basi ajue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hata likubali kwake yeye jambo hilo. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, bali akhira atakuwa katika wenye kupata hasara. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ameuelezea Uislamu kikamilifu katika dini yake, katika kitabu chake, bali na Mtume sallallahu alayhi wasallam amewabainisha hali ya kuwa kila kitu kiko wazi mbele yetu. Ni juu yetu ndugu zangu Waislamu kusimama katika kuitekeleza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili tusije tukaingia katika wale ambao matendo yao yakakosa kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali tukawa ni wenye kupata hasara. Ibadallah, wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ibadallah, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala anaelekezea maneno yake kwa waja wake waliomwamini yeye Allah subhanahu wa ta'ala na wakaikubali risala aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fayaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini mkamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mkamwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, udkhulu fi silmi kaffa, ingieni katika Uislamu kikamilifu, katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kikamilifu, wala msidharau chochote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Udkhulu fi silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifate nyayo za shaitan, innahu lakum aduwwun mubin, hakika yeye shaitan kwenu nyinyi ni adui wa wazi. Uadui wa shaitan mbele ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala uko wazi kabisa, na Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja uadui wake katika kitabu chake kikamilifu kiasi cha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuacha sehemu yoyote ambayo mja atakuwa na shaka kuwa sheitan ni adui wa mwanadamu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atuamrisha sisi tujisalimishe katika dini yake kikamilifu pasi na kuacha chochote katika ibada zake na chochote ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam anachukua dhamana ya kuwa tutakapofanya hivyo basi tutaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutakuwa katika wenye kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fi sahih al-Bukhari an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala kullu ummati yadkhuluna al-janna illa man aba. Qalu ya wa man ya'ba ya Rasul Allah? Qalu ya Rasul Allah wa man ya'ba? Qala man ata'ani dakhala al-janna wa man 'asani faqad aba. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza katika kuepuka hasara ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja kwa yule mwenye kutaka isiyokuwa Uislamu kuwa ndio dini yake. Yaqulu Nabii sallallahu alayhi wasallam kullu ummati yadkhuluna aljanna, umati wangu wote utaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa man aba, isipokuwa yule atakayekataa kuingia katika dini, katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba hawakumwacha Mtume sallallahu alayhi wasallam kufikia hapo, wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, qalu ya Rasulullah wa man yaba, wakasema ee Mtume wa Allah, ni nani atakayekataa kuingia katika pepo ya Allah? Hivi kuna mmoja katika sisi, hivi yupo miongoni mwetu ambaye hataki kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala?
Faqala sallallahu alayhi wasallam, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi na kufuata mwongozo niliokuja nao mimi, dakhala aljanna, ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman asani faqad aba, na atakayemuasi Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi huyo amekataa mwenyewe kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii itakuwa ni hasara ya wazi ndugu yangu Muislamu, baada ya kusikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaja kuwa umati wake wote utaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ndugu yangu Muislamu ukaamua kujichagulia mwenyewe kutoingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii itakuwa ni hasara ya wazi ambayo haina majuto mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu unatakiwa kujilaumu nafsi yako mwenyewe, sababu kila kitu kiko wazi mbele yako. Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala iko wazi, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza namna ya kumtii yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakati gani mja atakuwa amemkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fi sahihain an Abi Hurairah radhiyallahu anhu قال قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abu Hurairah radhiyallahu anhu anasema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum fa innama ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaeleza yale ambayo mja atakapotekeleza atakuwa amemtii Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wakati gani atakuwa amemuasi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu nabii sallallahu alayhi wasallam, kama anavyoeleza as-sahabiyu al-jalil Abu Hurairah radhiyallahu anhu, qala qala sallallahu alayhi wasallam, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, yale niliyowakataza basi jiepusheni nayo, sababu hiyo ndio sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, na yale ambayo nimewaamrisha basi atekelezeni kwa kadri mtakavyoweza. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadri ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala atakuwezesha ndugu yangu Muislamu katika kusimama kuitekeleza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innama ahlaka alladhina min qablikum, sababu hakuna kilichowapoteza na kuangamiza wale waliokuwa kabla yetu, kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim, isipokuwa ni mengi ya maswali kwa mitume wao. Maana wakawa wanauliza mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala maswali ya inad, ya kuwapa challenge mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ili kutafuta hila za kuepuka na kukhalifu sheria Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim, na pia wingi wa kukhalifiana na mitume wao, wakawa wanakhalifu yale ambao mitume wao wamewafundisha. Na sisi ndugu zangu Waislamu, pale ambapo tutaamua kuachana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukakhalifu mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi yale aliyowapata wale waliokuwa kabla yetu, basi mbele Allah subhanahu wa ta'ala pia atatupata pia sisi, kwa sababu hii ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeyote mwenye kumkhalifu mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi amekhalifu mwenendo aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali amekhalifu sheria Allah subhanahu wa ta'ala, na itakuwa amejiwajibishia mwenyewe kuingia katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha katika kujisalimisha katika sheria yake, katika kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufuata yote aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni wajibu kwetu sisi kuhimizana katika hili, kwa sababu hiyo ndio dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha sami'un alim. Allah subhanahu wa ta'ala atuelekezea maneno yake na kutukemea katika kuacha njia aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafundisho aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kutuelekeza katika yale ambayo ni wajibu kwetu sisi.
Faqala Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulih, msimtangulie Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam katika maneno yenu wala katika vitendo vyetu. Bimaana tusimkhalifu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtangulia Allah subhanahu wa ta'ala na kumtangulia mtume sallallahu alayhi wasallam, imma katika maneno au katika vitendo. Allah subhanahu wa ta'ala tuambia, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulih wattaqullah, na tumche Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha sami'un alim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusikia yale tunayoyasema na ni mjuzi wa yale tunayoyafanya. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ametubainishia dini yake katika kitabu chake, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akatubainishia mwenendo alioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutuamrisha sisi, na hiyo ndio dini Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.